Wote wananchi wote kutoka sehemu mbalimbali, ni jambo la kusikitisha, lakini kwa sababu duniani haya mambo sio mara ya kwanza leo, tumuombe Mungu atufunge mkanda, tukubaliane na ukweli wa kile kilichotokea. Nipo hapa na viongozi wangu wa chama ngazi ya kata. Kwenye kata yetu ya Iwindi leo tuna misiba miwili. Tumepitia kusalimia hapa kwa kuwa tunaenda kwenye msiba mwingine Maganjo, kuna mtu mzima pia amefariki kule. Naomba nichukue nafasi hii kwangu mimi mwenyewe, lakini kwa niaba ya chama na wananchi wote wa kata ya Iwindi kuwapa pole familia ya mchungaji Mwanjonjo, lakini na ndugu na jamaa wote kutoka sehemu mbalimbali. Nitoe pole kwa kanisa, kwa wachungaji wote na waumini wote. Poleni sana, poleni mno. Mungu awape nguvu. Haya mambo yapo duniani, shetani naye ana kazi zake. Unatumaini uende hivi, unarudishwa hivi, lakini tubaki na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba, sijui baba mchungaji Mwanjonjo mwenyewe, naomba nimshike mkono baba yangu kwa niaba ya viongozi wangu wa chama pia,
Halafu baada ya hapo
kuruhusu tuende tena Maganjo. Poleni sana.
Sante diwani wetu kwa moyo wako, pia Bwana kubariki kwa jinsi unavyoweza kutujali. Basi wakati anaendelea kukabidhi, tuko nje ya wakati, nje ya ratiba studio, wapandishe Makedonia.
Mama, habari?
Salama.
Poleni na msiba.
Tushapoa baba.
Poleni sana.
Asante.
Sisi kama Mbali TV tuko na hapana, tufike na sisi kujumuika na nyinyi katika msiba huu ambao hakika na sisi umetugusa kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana tupo hapa.
Asante.
Mama, labda sasa wewe kwa jina lako unatambulika kama nani?
Kwa jina langu kamili ninaitwa Nuru Mwanjoe aka Nuru Ibrahim.
Poleni sana.
Asante.
Mama, tumepata taarifa kwamba sasa huyu kijana ambaye ametutoka katika dunia sasa hivi ni kwamba alikuwa anafunga ndoa, yani alikuwa amemaliza kabisa, kwa ina maana mara mwisho ndio kitendo kilichokuwa kimebakia ni cha kwenda ukumbini tu. Sasa tukianza kuangalia ndipo wanaposema kwamba imetokea mshtuko, lakini tunataka tufahamu sasa kiupana kutoka kwako, maana natumaini pengine unachokifahamu unaweza kutujuza na sisi.
Kiukweli siwezi nikajua zaidi kulingana kwamba labda ndugu wa marehemu ndo anaweza kaeleza kiundani zaidi.
Lakini sasa wewe kama sasa mkazi wa eneo hili, kinachosemekana ni kwamba alipata mshtuko na maana akiwa wanataka kuelekea ukumbini. Tukianza kutazama sasa, ina maana shughuli zote za kuandika na tumaini mchungaji kufungisha ndoa zilikuwa zimeshafanyika.
Zilikuwa zimeshafanyika
Ina maana ni kweli sasa walikuwa amepata sasa mbadiliko wa afya wakiwa wanaelekea ukumbini.
wakiwa wapo hapa nyumbani, wakiwa kwenye maandalizi ya kwenda ukumbini.
Ndiyo. Ndiyo,
Baada ya kumaliza kutoa zawadi ndipo alipopata mshtuko wakiwa katika harakati za kupiga picha za mwishoni.
za mwishoni.
Ndio.
Hakika poleni sana.
Asante.
Najua mtakuwa mmeguswa kwa kiwango kikubwa, nyinyi sasa ambao sasa ndo wahusika sasa, ikiwezekana ni ndugu jamaa pamoja sasa na wakazi wa eneo hili. Nawapa pole sana.
Asante.
Lakini sasa unaweza ukawaeleza watu hii ni sehemu gani sasa moja kwa moja ili watu waweze kufahamu sasa msiba huu upo sehemu gani?
Hapa ni maeneo ya Ipipa, kijiji cha Iwindi, kata ya Iwindi.
Ndiyo. Poleni sana.
Asante.
Labda kuna neno la mwisho ambalo unaweza ukamalizia?
Hatuna neno zaidi ya kumwachia Mungu.
Ndiyo.
Tukiongea mengi tutakosea.
Asante, poleni sana.
Asante.
Blaza, habari?
Salama.
Poleni na msiba.
Tumeshtuka kwa kweli.
Asante. Kwa majina wewe unatambulika kama nani?
Kwa jina nitambulika Bebeto Ali Mwandata,
Nani mkazi wa eneo gani?
ni mkazi wa Iwindi.
Iwindi. Okay, asante. Poleni sana kwa msiba huu.
Bwana, tumeshapoa ila tunasikitika.
Asante. Tumepata taarifa nyingi sana ambazo tunatumaini sasa labda wewe kwa upana ambao unaweza ukatuambia sasa wa jinsi ilivyokuwa hata kwa ufupi, pengine hata wengine wakaweza kufahamu ni namna gani sasa ilivyokuwa kwa huyu Daniel.
Kijana huyu bwana alikuwa anafunga harusi.
Ndio.
Harusi yake ilikuwa ni Jumamosi.
Ndio.
Maliza sherehe vizuri, ameenda kanisani vizuri, fanyiwa sherehe, amekabidhiwa mke, wamerudi kuja hapa nyumbani. Kuja nyumbani wameendelea na mambo ya hapa nyumbani kama taratibu zetu.
Ndio.
Kwa ajili ya zawadi na kumuaga. Sasa ikatokea hali mgonjwa pale pale alipokuwa nani kidogo kaonekana hali sio nzuri, akaanza kubadilika.
Ndio.
Hapo ndio akafanya ziada ya kumkimbiza hospitalini.
Ndio.
Ampeleka hospitalini amekaa kule, kaenda hospitali ya jeshi amekaa, kukaa kule hali kazidi kuwa mbaya. Ndio hapo kijana ameshatutoka bwana, tunasikitika kweli.
Poleni sana.
Asante.
Labda sasa kabla ya siku hizo, kabla hiyo kufunga hiyo harusi, labda kuna kipindi ashawahi kupata labda afya yake kaina inamsumbua.
Kidogo afya yake ilikuwa inamsumbua kidogo.
Ndio.
Ilikuwa inamsumbua kidogo, ila alipata unafuu. Alipata.
Okay. Poleni sana.
Bwana, tunashangaa.
Asante. Labda kuna jambo la mwisho ambalo unaweza kumalizia?
Jambo la mwisho bwana ni kusikitika kijana wetu kumwacha mke afu yeye akakimbizwa hospitalini. Yaani ni jambo ambalo limetushitua wananchi sana.
Pole sana.
Asante bwana.
Asante.
Asante.
Bwana useme wewe katika shughuli hii. Ni shughuli ya machozi, ni shughuli ya Bwana ya huzuni. Tunaomba msaada wako, mtetezi wetu uwe pamoja nasi, na mkutano huu ninauweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sifa zote, huduma zote Bwana ukazitawale, nikiomba kwa jina la Yesu, amen. Asante.